Katika hii madhabahu. Pia nashukuru Baba kwa ajili ya nafasi hii. Ninajua sio jambo la kawaida. Na wacha niwaambie, kama sio neema ya Mungu, watu wengine hatungekuwa. Nikiingia hapa, ninajua mnajua vile nawaambianga. Haleluya. Nilikuwa nikiingia unaona kama natoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa nimepoteza nini hapo sasa. Lakini sasa hivi ukiniangalia at least basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende tushie neno hapa. Wale mlikosa Bible study asubuhi, kuna kitu tulifunzwa na ikaninguza sana. Na nikasema ni kwa sababu nawapenda na sitaki mpitwe na mambo. Maybe umechelewa mahali, lakini nikasema wacha tu, nikisimama hapa nitakwambia. Haleluya. Tulifunzwa mambo ya upendo, yaani opposite ya hatred. Hatred ndio chuki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa usichukie mwenye dhambi, lakini chukia dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na Mrs. Kenya anafanya dhambi, usinichukie, lakini chukia dhambi. Haleluya. Tunapatana. Ukikuta mtu anafanya usherati, usimchukie, muombe, lakini uchukie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tukaambiwa kuna mambo 6 7 Mungu anachukia. Mwinjilisti, si unifanyie hiyo maneno haraka kwa haraka, kwa sababu hiyo sio topic yangu. Lakini fungua sio Proverbs 6:17 uteremke kidogo. Inasema kuna mambo Mungu anachukia. Ndio nilikuwa nataka niwaguzie kidogo, ndio usikie huo utamu. Hiyo siku nyingine Sunday useme sitachelewa. Haleluya. Hapa tunasoma mambo ambayo mimi hata sijawahi sikia. Bwana Yesu asifiwe. Hujapata Proverbs 6 kuanzia 17 hapo. Tuanguzie hao wapendwa kitu, najua wewe ulisikia, lakini wapendwa wangu hapo hawakusikia. Nataka washike tu kidogo, alafu niende kwa topic yangu. Hii ni by the way tu. Anzia hapo mstari wa 10 na hapo nyuma kidogo.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Ndizo hizo sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si uteremke kidogo ufike mahali tulifika. Ama umesahau?
Anze.
Anza.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, mashahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Aha. Hai.
Mwanangu, shika maagizo.
Fika tu hapo.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Simshasikia. Kwa hivyo usiwaze mawazo mabaya juu ya jirani yako, useme hujatenda dhambi. Hiyo ni dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ukiwaza mawazo mabaya juu yangu, ujue kwamba umetenda dhambi. Lakini nataka nikwambie, usinichukie mimi, chukia hiyo dhambi. Haleluya. Kwa hivyo kazi yako ni kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunapanda mbegu ya nini? Mili. Tumeambiwa mbegu ya nini? Mbegu ya uongo ndani ya mtu. Hey, nilisikia wewe mwinjilisti Alan. Ulisikia wewe, hukusikia, lakini unapanga maneno yako. Ulisikia vile alisema? Alisema wewe unavaa vibaya. Irene unavaa vibaya. Ulisikia hiyo maneno? Sasa unapanda uongo, na hiyo ni mbegu unapanda ndani ya Irene ambayo unasema mwinjilisti amesema, lakini sio hiyo. Haleluya. Unapanda mbegu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa by the way. Topic yangu ni tofauti. Haleluya. Nataka tushare hii neno.
Inasema ya kwamba tuheshimu waliopakwa mafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua tukienda kumaliza maybe utakuwa unasema huyu Mrs. Kenya labda kuna kitu amesikia changu, lakini mimi sijasikia. Naendanisha tu na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo nataka niongee kuhusu tuheshimu waliopakwa mafuta. Haleluya. Tuko na wao katika nyumba la Mungu. Wapo. Jamani. Huku tuko na wapakwa mafuta kwa nyumba ya Mungu. Tuko na wao. Kwa hivyo tunaambiwa tuwaheshimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati tuseme wa kwanza ni mtumishi wa Mungu. Mungu kuna wakati anatuambia maneno. Anakuita anakuambia, Steve, nataka ufanye hii. Hii ndio unafaa kufanya. Lakini ni kwa sababu umezoea huyo mtumishi sana. Unasema ameniambia, sio ana shida akiniambia. Sasa ananiambia nifanye nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, ukisikia mtumishi wa Mungu ametamka kitu, hiyo kitu hata kama itachukua muda, lazima itakuja kutimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kile cha kwanza nataka niwaambie kabla sijaanza, toa mazoea kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtumishi wa Mungu peke yake. Si kuna ushers hapa, kuna walimu wa Sunday school, kuna intercessor mahali hapa, kuna waimbaji pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza kuniuliza sasa, Asha huyu tu namjua Rebecca huyu. Sasa alipakwa mafuta siku gani? Ananiambia nini? Haleluya. Unasema Sheila huyu tunamjua huyu tu. Mafuta yenye alipakwa ni gani? Wacha nikwambie, unamdharau, lakini Mungu aliye juu mbinguni anajua sababu ya kumweka mahala pale. Hakuangalia uzito, hakuangalia kama amenona, hakuangalia kama amesoma, hakuangalia kama ako na pesa, lakini akamchagua akiwa vile vile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako usidharau mwenzako. Ujui ya kesho yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema security atatuambia nini? Huyu alikuja njuzi. Haleluya. Sijui niongee lugha niingie huko Ujerumani. Tunasema ya kwamba inazaliwa nyuma lakini mama ana uko pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijalishi mtu ameingia leo kanisani. Haleluya. Huyo mtu Mungu anaweza kumkomboa na muokoe na muoshe na mchague. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Mrs. Kenya nibaki tu pale kwa kiti. Kwa sababu gani? Nimezoea mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ambia jirani wacha mazoea. Usizoee mtumishi wa Mungu. Haleluya. Unajua hata saa zingine anatushangaa. Anaita mtu anamwambia Elizabeth, mimi nataka Mungu amesema fanya hii na hii na hii. Mtumishi naye ananionea. Anajua sina kazi. Ananiambia Mungu anasema hii. Ai, hapana. Wacha nikwambie, hicho alichokuambia siku moja itafika na utakitafuta, utakipata. Haleluya. Maana neema imeisha. Wakati umeitwa na umeambiwa neema imeshuka, lakini wakati umeondoka neema ishakwisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Secretary, sasa ataniambia nini surely? Kwani yeye ndiye amesoma peke yake kwa hii kanisa kweli? Kwani hakuna watu wamesoma? Yeye ndiye anajua tu vitu mambo na kuandika na nini na nini. Wacha nikwambie. Wewe mdharau tu. Mdharau tu. Useme na akikuja tulikuwa tunamuona. Haleluya. Yeye alikuja kama atajielewi. Lakini saa hizi unasikia church secretary. Haleluya. Simpigie makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, mtumishi wa Mungu alalangi na amke. Aseme Mili, nataka akue mwombezi. Na akuja muite Mili, nataka akuwe mwombezi. Hapana, ana consult baba yake. Haleluya. Maana kazi ya baba wa kiroho ni kuchukua kule, anachuna, analeta. Na wewe mtoto mwerevu una tap. Haleluya. Muulize mwenzako, na wewe una tap. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya baba ni kutoa kule. Anaenda anasema, baba yangu, niko na watoto, Naenda kuambia nini Sunday ama kesho naenda kuambia nini? Anamwambia mwanangu, enda uambie hiki. Na wewe akikuja kwa madhabahu unasema si huyu ni bishop tu yule ninajua. Ni yule ninajua tu. Ni yule nimezoea. Hata ujue anaongea kuhusu nini. Lakini anangojea mtoto aliye mwerevu atapu kutoka kwake. Kwa hivyo kama utapu kutoka kwa baba, kutoka siku ya leo jifunze kutapu. Na tuliambiwa kutapu si kutapu. Unasema, unaambiwa pokea uponyaji, nimetapu. Pokea baraka, nimetapu. Tuliambiwa sio hiyo. Asubuhi tuliambiwa sio hiyo. Haleluya. Unaingia kwa madhabahu, unasema na kweli nimeambiwa nipokee pesa, ninatapu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio unasema I tap, I tap, I tap. Utashinda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo jifunze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema nimetap, kuna kakitu umerusha pale kwa madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tutoe mazoea. Na hiyo nitaongea mpaka nimalize. Na kama nimekukosea, please forgive me. Now forget. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukinisamea na ukose kusahau. Ukiona Mrs. Kenya unakumbuka alinikwaza, utashinda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwinjilisti, kwa sababu nimeongea sana, labda tasema na huyu mtu mbona ameongea na sijaona akisoma Biblia. Haleluya. Unajua neema ikishuka inakuja tu, inateremka tu. Naambiwa sema hii, nasema. Sema hii, nasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, chukua Biblia yako sasa. Nataka uende Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili chapter 2. Second Kings chapter 2 verses 23 na 25.
Wafalme wa Pili 2:23 hadi 25 Biblia inasema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyizia mzaa, wakamwambia, paa we mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Akatoka huko akaenda mlima wa Karmeli, na toka huko akarudi mpaka Samaria.
Haleluya. Tunaongea mambo ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Elisha. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Elisha tu alikuwa anatembea kwa njia. Na akitembea akakutana na vijana. Hao vijana sijui walikuwa wanamjua ama hawakuwa wanamjua. Lakini kwa sababu ya mazoea, wakati walipomuona wakaanza kumdhihaki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaanza kusema wewe mzee wewe, kipara wewe, paa wewe. Haleluya. Nafikiri kipara ni kipara, si ndio? Nimekosea secretary. Paa ni kama kipara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walimuona huyo Elisha, wakasema paa wewe, kipara wewe. Sasa hata nauliza, huyo mzee alikuwa amewafanyia nini? Alikuwa amewafanyia chochote? Lakini ni kwa sababu ya mazoea. Haleluya. Inaonekana ya kwamba kuna kile walikuwa wanafanya, walikuwa wanazoea kudhihaki watu. Haleluya. Lakini wakajua hiyo ni wrong number, wakujua wakamdhihaki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nakwambia wewe mtumishi wa Mungu, maana mahali ulipo kuna kazi Mungu aliyekupatia. Usiseme kanisani mimi sina kazi. Nani amekwambia? Kazi uko nayo, lakini wewe mwenyewe ndio hutaki kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua hii ni wrong number, wanachekelea. Haleluya. Waliona kamzee tu kanatembea tu kako na kipara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile unaweza kuona mtumishi wetu au bishop, unamuona tu unasema si huyu ni yule mzee tu ananyoanga anakata hapa. Haleluya. Akinyoa na kati. Ukiona ako na kati. Ah, huyo ni bishop. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, huyo ni mpako mafuta na usicheze na yeye. Mafuta itakuchemsha, utatokomea pale, utachomeka, Itakuchemsha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nani huyu sasa? Ananiambia nini? Huyu evangelist, oi. Anatuambia nini? Wacha nikwambie, usichezee mtumwa wa Mungu. Haleluya. Unajua sisi ni watumwa. Sisi tunatumwa tu. Tukisema mwenyewe anafuatilia neno. Haleluya. Hawa vijana waliona huyu mzee atatuambia nini? Hii kipara hata hana akili. Haleluya. Hey. Wacha niwaambie. Angalia jirani yako kama ni mlezi, yaani mzazi. Angalia jirani yako. Muulize, wewe ni mlezi? Yaani wewe ni mzazi? Amekwambiaje? Haya, mwambie shika kidole. Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana kama wangekuwa wametoka katika malezi mazuri, hawangedharau huyo mzee. Haleluya. Lakini sisi walezi kuna kitu tumezoea. Wacha niwaambie, tunaita watoto majina sio yao. Haleluya. Baba, kama haleluya, amekuzaa. Mami, unataka nini? Dadi, unataka. Tangu lini huyu mtoto akakuzaa? Haleluya. Ambie jirani yako huyo ni mtoto wake, si baba yake na si mama yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo unaona wakienda mashuleni, kwa sababu umemzoesha mom na dad. Haleluya. Akiona mwalimu anamtoshanisha na wewe, anaanza kumwambia wewe mzee buda, utaniambia nini? Buda utaniambia, maadhi utaniambia nini? Na bado ni mwalimu wake. Haleluya. Kutoka siku ya leo tuache hiyo majina. Ati mami amekuzaa. Mwite jina iliyo yake iliyomuita. Na kama kuna mtu anaita na amesikia na nimemkosea, nisamee tafadhali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize, huyu mtoto akitoka pale ameenda secondary school, haleluya, anaenda nakuta mwalimu. Mwalimu ni mama, mwalimu ni baba. Haleluya. Hata afadhali amuite baba, si ndio? Shuleni hata afadhali amuite baba kwa sababu ni mzazi. Haleluya. Afadhali amuite mama. Lakini mom, dad, hehe, wacha nikwambie, mbembeleze tu, muite majina, lakini siku moja itafika atakufunua nguo kwa nyuma. Siko huko. Nilikuwa nasema hivi, kama hao vijana wangekuwa wamelelewa na heshima na discipline, hawangedharau huyo mzee. Lakini wacha nikwambie, walicheza na wrong number. Biblia inasema nini? Walimtuzi, wakamudhihaki. Lakini naye Elisha, unajua watumishi wa Mungu hawakuangi na mambo mingi. Haleluya. Hata baba yetu hapa tunamsengenya, si ndio? Ninadanganya? Tunamsengenya na tunakuja mbele zake, baba nataka uniombee. Haleluya. Wacha nikwambie kutoka siku leo, ujue ya kwamba chochote unachokisema kinaingia kwa masikio yake. Hakuna kitu ajui. Hata unaweza kuja. Jana tulikuwa kwa mkutano, tukasema naye baba hapa amezidi. Unajua hiyo tu peke yake. Hivyo tu. Ati baba hapa, hapo sikuona amefanya vizuri. Hiyo tu peke yake inaweza kukuharibia maisha yako mpaka watoto wako, mpaka fourth generation. Haleluya. Lakini ukikuja, baba, nasikia mtoto wangu nataka nini? Anakuombea. Wacha nikwambie, tunapowasengenya, tunapowaongelelea, tunapowadharau, aliye juu ambaye amewachagua anasikia. Kwa hivyo usiseme na si tulikuwa huko kwa mili huko chini, sasa ni nani? Ama pengine kuna mtu alikuja akakuta tukiongea. Hakuna mtu alikuja. Roho wa Mungu anatembea. Wakati unapoongea, huyo mtumishi wa Mungu anafunguliwa masikio, anafunguliwa macho ya kiroho na masikio ya kiroho, anaangalia huyo ni Mili, huyo ni nani Judy, huyo ni nani? Ah, okay, masikio ndio hayo. Wanasema hivi, wanasema hivi. Mkimaliza anafunga chapter. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa mazoea. Huyu mzee alifanya tu hivi, akawaangalia.
Biblia inasema aje? Aliwalaani. Hata haikusema alisema kitu fulani. Maybe hata aliwaza akawalaani. Biblia inasema nini? Mwinjilisti. Inasema baada ya kulaaniwa kuliendaje? Ndubu, ndubu ni nini? Kiswahili, Kiingereza dubu. Mbea. Ama ni mbea. Whatever. Inasema ya kwamba zilitokea msituni mbili tu peke yake. Haleluya. Kwa hivyo nakwambia ile jeshi Mungu atatuma kwako. Hata usingojee watu watatu ama wawili, anaweza tumia mtu mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akiwaza tu hata usingojee aseme. Bwana Yesu asifiwe. Daudi wakati nini angano zilirudi kwake, alicheza. Na Biblia inasemanga ya kwamba alicheza mpaka nguo zikaanguka. Msichana akiwa juu ya orofa akaangalia, akasema mfalme mzima kama huyu. Yaani Irene anatingiza kiuno hapa. Ati anacheza, anachezea Mungu. Yaani kuwaza tu peke yake. Kuwaza, msichana hakusema. Na tazama alikuwa juu. Lakini mfalme alikuwa na furaha, alikuwa anacheza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kuwaza tu peke yake. Mungu akamlaani. Unaweza kuniambia Mungu alikuwa hapo chini akiwa juu mbinguni? Chochote tunafanya kinyume na watumishi wa Mungu, anasikia na anaona. Haleluya. Hata mimi Mrs. Kenya, kama kuna mahali nakaanga nafikiria ama ninawaza na hapo baba mbona alisema hii na hii. Hiyo mbona inanimaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatendi kitu tu, anatenda. Haleluya. Ni kitu kipengine nimesema akikuja kuchagua mtu, akujangi tu ameamka ameingia kanisani. Anakuja anasema Milly nataka kuwa secretary. Nataka kuwa intercessor. No. Anauliza baba yake. Anamwambia huyu ametosha. Anamwambia mbariki. Haleluya. Usingojee Milly awekwe mafuta hapa. Lakini ile kazi amepatiwa anaifanya. Haleluya. Usingojee secretary ati apige magoti na nawekewa mafuta ati nikuwe secretary. Hapana, ashamaliziwa. Haleluya. Ngazi yake imeisha. Wakati aliambiwa simama hapa uandike mambo ya kanisa. Haleluya. Na mbona mimi sikuitwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na degree, niko na diploma, lakini niko hapa sikuchaguliwa. Na huyu huyu tu huyu wa form 4 hata sijui hata pengine hajamaliza, lakini ni kwa sababu ya anointing. Haleluya. Mungu akamchagua akamweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Msijali ukiona nikikutumia kwa mfano, mimi najua chenye nafanya. Kwa sababu kuna mtu unaweza tumia mfano hapa, aseme huyo Mrs. Kenya amenizoea sana, kila wakati ni mimi, kila kitu ni mimi, hata hiyo kanisa sitakuja. Ole wako. Nikitumia secretary najua anafanya tu kufanya, najua ako na kasmile na akafanya tu hivi na hata shughulika. Najua huyu mama anajua chenye anaongea. Lakini mwingine nakwambia ataenda akiendanga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba vile hao wanyama walitokea, hao vijana hakuna mmoja alipona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ghadhabu ya Mungu ikishuka nakwambia utabaki. Bwana Yesu asifiwe. Ikishuka tu haichagui. Hata ikishuka mahali hapa sasa, tuseme sasa tumedhihaki Mungu. Ikishuka itasema huyu ni mwinjilisti, huyu ni secretary, huyu ni nani? Hakuna. Kama ni kupiga itapiga mara moja. Ehe. Umesikia mwinjilisti? Ikishuka, lakini sisi hatujafanya kitu. Hata kama tumefanya, si tumeomba. Tumeomba msamaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mazoea kwa mtumishi wa Mungu. Haya. Wacha niwaambie. Kuna mambo zingine haufai kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya chini ya maji. Haleluya. Na hiyo hiyo unaweza kujimalizia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umeoleka uko kwa ndoa. Haleluya. Wamama, haleluya. Hey! Mpo. Uko kwa nyumba yako. Umeoleka na mume, si ndio?
Na nasema kama vile nasema nimeoleka na mume mmoja. Haleluya. Lakini kwa hiyo nyumba mimi ndio ndume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio kusema. Nikisema hii sitaki haifanyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua mtanipenda. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu aliumba Adamu, alimuumbia nani? Msaidizi, si ndio? Okay. Na msaidizi ni shingo. Haleluya. Ambayo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, watu wengine wa mama tumejichukulia kuwa vichwa. Wamama, wacha niingie kidogo tu. Niguze tu kidogo ama niache. Tumejichukulia sisi ndio vichwa. Nikisema nimesema. Haleluya. Unasahau huyo ni mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mjinga, wakati alikukatia, mbona hukukataa? Huyu wa kwangu ni mjinga. Hata ukimwelezea elewi, hajui nini, hajui. Wakati uliambiwa na ukakatiwa ukaacha kwenu, ukaenda na mitungi na punda pamoja, ukaacha kurudi nyumbani, mbona hukukataa? Ukapatiwa mahindi uende ukasiage, ukaenda na unga ukaoleka, mbona hukukataa? Saa hii ndio naona ni mjinga. Ukienda salon, unaenda unakaa. Hey, huyo wa kwangu Irene, wacha nikwambie. Huyo wa kwangu mimi hata amenishangaza. Sijui nifanye nini. Mjinga, ukitoka pale unatembea kwa huyo mwanaume. Mbona usiende kwenu? Na kama tunaweza pata wanaume wanaongea mambo ya mabibi zao, si akakata kama wako ni wachache. Haleluya. Na kama wewe ni mwanaume unaongea juu ya bibi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naanguzia huko tu. Nilikuwa naongea kuhusu kuheshimu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu hatuelewi. Hawa wachungaji, hawa wapako mafuta, ulimi wao uko na uwezo wa kulaani. Uko na uwezo wa kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, ndiposa nikamwambia acheni kukosa Bible school. Tuliambiwa ya kwamba baba yako mzazi anaweza akakulaani. Mama yako mzazi anaweza akakulaani. Na mtumishi wa Mungu baba yako wa kiroho anaweza kukuondolea hiyo laana. Haleluya. Lakini baba wa kiroho akisema hiyo, hakuna mtu wa kutoa, hata ukufe na ufufuke, hakuna mtu wa kuondoa hiyo laana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, hao watu wako na ulimi wa kulaani. Na ni nini itafanya ulaaniwe? Si ni matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu hawezi kuamka akasema nimekulaani ama ongee mabaya juu yako. Hapana, matendo yako mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Vile naongea juu ya mazoea. Nimewaambia nikimaliza ibada hii hamtanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini heri niongee ukweli, unichukie ni sawa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waingia kanisani. Unaingia kanisani, unaingia, unaingia, unakuja, unaangalia, naona mama Ana ako pale. Brayo ndio huyo, hao nawaona secretary. Unaangalia hizi viti mbili hapa. Ai, mbona hakuna mtu? Bwana Yesu asifiwe. Na kama hiyo kitu iko ndani yako iondoe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kupitia mawazo tu peke yake unaweza ukapata laana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia hizo mbili, Unajifanya, unatoka. Unaenda unatembea kwa ofisi, unakuta nani Rebecca amefunga. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema Rebecca hawezi fungia mtumishi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unasema pengine ameenda Sunday school. Wacha niende. Unaenda unakuta hakuna. Hey, nasema kumbe mtumishi wa Mungu leo hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi hapa unakaa, unasubaa kidogo. Kidogo tu. Unatoka kama unaenda kwa choo. Ukifika unajua nimejua siri yote. Naongea chenye najua. Unatoka pale nje, unaenda unaita mtoto. Unamwambia unajua mama Kafura mahali amekaa hapo. Hapo kuna bagi iko hapo. Enda uniletee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anakuja naye mtoto hajui kuficha.
Anauliza Elizabeth, ile mbagi ya mama fulani iko wapi? Naambia ndio hii. Amekuitisha, anataka kwenda nyumbani. Haleluya! Hey, wewe ole wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize swali moja. Unaingia kanisani kuabudu Mungu ama unaingia kutafuta bishop? Unakuwa wa mwisho kuingia, unakuwa wa kwanza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kuna wakati nilikuwa hivyo. Naenda kanisani saa 5 ama inaenda saa 6. Si ni Jumapili tu niende kanisani. Lakini nikiingia nakaa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana sitaki kukaa mbele. Haleluya. Alafu hata nataka akienda sana kama vile mimi nimeenda. Na huyu mchungaji naye amezidi. Bagi yangu hata sijaelewa alikuwa anafunza nini. Bwana Yesu asifiwe. Toeni mazoea kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Hata wakati ako nje anaacha mafuta hapa. Aendangi na mafuta. Na kile unataka kutendewa, mwenye utapata akataka ni mtoto wa Sunday school, atakuombea na utapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka anasemanga neema ikutoshe. Haleluya. Na wewe unasema sijampata. Sasa kwa sababu hayuko, wacha mtu mimi niende. Tafadhali, hatutaki kupoteza mtumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia kuna mahali inasema ya kwamba kuna watu waliinua mtumishi wao kupita Mungu. Haleluya. Iliendaje? Mama Mary kuliendaje? Wakamwabudu, yani pastor wao, yani mwenye anawaongoza, wakapita Mungu, yani wakamfanya Mungu wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa mfalme. Akisoma akisema mnasimama imara. Haleluya. Saa hii hapa bishop aongee nione kama kuna mtu atakaa imara. Tunakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mfalme Mungu alighadhabika akiwa juu. Aliachiliwa dudu. Kama amekaa tu akakulwa na dudu. Kwa hivyo nataka nikwambie sisi hatutaki kupoteza mtumishi wetu. Kwa hivyo kama unakuja hapa ni kwa sababu unamtafuta. Ndio ukiwa na sijasema usikuje kumuona. Haleluya. But sasa usiwe imani yako ni nikimkosa sitaenda. Hata ukiingia hapa unaweza kuomba na upone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia hapa hata peke yako unaweza kuingia na uambie Mungu, Baba nimekuja na mimi ni mgonjwa. Sasa nataka uponyaji. Kwa sababu mafuta iliyo mahali hapa iko na yani inawaka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nilikuwa nasema mazoea. Wewe kama unasikia karoga nakwambia huyu mama naye ako na vituko na sarakasi. Kama unasikia kauchungu kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu nipatie nguvu tu na unisamee. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe mazoea kwa mtumishi wa Mungu. Hao vijana hawakujua, lakini nafikiri walikuwa wanamjua. Maana inaweza haiwezi kuwa huyu mzee alipita hapo peke yake. Haleluya. Kuna wengi walipita, lakini mbona wakamchagua huyu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nayo nguvu za Mungu zingeonekana lini kama wangemdhihaki? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakuja kwa mtumishi, namwambia Bwana, baba yangu. Sasa hiyo anamuita baba. Haleluya. Baba, mimi ni mgonjwa, nataka uniombee. Anakuombea. Haleluya. Na pengine hiyo magonjwa ulipata kupitia kwa njia zingine. Bwana Yesu asifiwe. Si mnazielewa? Hapa hakuna mtoto. Naona wote ni watu wazima. Hata kama mtoto wako hakuna kitu wajui. Bwana Yesu asifiwe. Umeombewa, umepona. Bwana Yesu asifiwe. Unashukuru Mungu. Ukitoka tu hapa, ukirudi kule, unasema mtumishi ataniona nikiwa wapi? Haleluya. Unarudi kwa shughuli zako. Wacha nikwambie, hiyo ugonjwa itakurudia tena mara 2 ama mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kile kitu kinanishangaza, hata mtu akienda kule akipotea, akikuja, unasema baba, nimekuja, nilikuwa nimepotea, hatukuwa pamoja, but tulikuwa pamoja kiroho. Kiroho gani? Tulikuwa pamoja kiroho. Roho gani? Bwana Yesu asifiwe.
Sababu umemzoea. Wacha nikwambie, akikuita siku ya leo akwambie Mama Hana, Mungu ameniambia fanya hii na hii na hii. Hata kama una uwezo saa hiyo, mwambie nimesikia na uweke maanani. Wakati ukifika unafanya. Usipofanya, ujue hiyo ni deni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alitumana, ukaambiwa. Utasema sijaambiwa, uliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hai. Sasa nataka uende. Chukua Biblia yako tena. Nataka uende Waibrania 13. Hebrews 13:17. Waibrania Kizungu na Kiswahili Hebrews. Haleluya.
Waibrania 13:17 inasema, watini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nini? Tuwatii wanaotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotuongoza si bado ni hao. Haleluya. Nauliza, tupo wanaotutii ni kuanzia bishop, hao wengine wote kuteremka mpaka mwalimu wa Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona mtu ameingia kanisani, ameingia vizuri tu pale. Tumeweka wadada na wandugu pale. Wandugu wako Andisam, Nicholas simuoni ako pale. Ako pale kwa mlango. Rebecca anameremeta akiwa pale. Tumeweka hawa dada pale na kina Sheila. Hawa watu ni wa kukukaribisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ukienda kwa mtu na akose kuambia karibu, utaingia? Hautaingia. Sasa hao wapendwa wamewekwa pale kwa sababu ya kukaribisha wageni. Haleluya. Hata wewe mwenyeji unampata pale. Anakuambia karibu, anakuchukia, anachukua mbagi, anakupelekea. Akienda kukuwekea kwa hiyo kona, unamwambia umenizoea sana. Mimi sikaangi huko, nakaa hapa na hapo ndio nitakaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninadanganya? Aki imagine mama mzima kama huyu Rebecca, umeingia, anachukua mbagi yako kiheshima, anaenda anakuwekea kwa kiti, anakuambia karibu. Unamwambia umenizoea wewe, Asha nimekuona, kuna siku nyingine niliingia hapa na umenizoea sana. Unataka sana kuniweka kwa hiyo kona. Nilikwambia napenda kukaa huko, mimi nakaanga huko. Haleluya. Kwani hii si kanisa yote? Unafaa kukaa kila mahali. Sasa umedharau huyo dada na ni kiongozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio nasema mazoea. Tuachane na mazoea. Kama umeingia na amekukaribisha vizuri, tembea tu, enda keti. Hajakuweka nje ya kanisa, amekuweka tu kanisani. Kwani huko ndio umeweka nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama huko ndio unakaanga unasikia nini ambayo huwezi kusikia ukiwa pale? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakaanga hapa. Na unaweza kuona mtu anafurutana na Asha. Surely, wapendwa. Niliwaambia hamtanipenda. Haleluya. Hamtanipenda. Kwa sababu mimi naongea ukweli. Na unajua ukweli unauma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani huyo Asha alikuwa mjinga? Akichukua hiyo mbagi vizuri, anakuja anakuwekea. Anakuambia karibu sana, keti. Haleluya. Hiyo si heshima. Lakini ni kwa sababu wewe ya malezi ya mama na dad. Hey! Unamwambia mazoea yako toa kwangu. Saa yote nikiingia, hata njuzi niliingia na ukaniweka kule kwa kona. Nakwambianga napenda kukaa huko. Sipendi kukaa huko. Na unachukua hata una haya surely.
Na uko kanisani. Unaichukua tena unarudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na mazoea kwa nyumba la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi mwenyewe nikiingia, Asha niambie leo sitaki ukae hapo, kaa hapa, nitakaa nitii sheria. Hata kanisa iko na sheria. Ukikosea serikali utawekwa ndani. Zile sheria zimewekwa, ukifunja ndani. Haleluya. Na kama hiyo ni serikali na hii ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie. Haya. Dada yangu pale Eliza anaingia praise. Anaimba. Oi. Sasa huyu naye hata ajielewi. Sasa anaimba vitu gani? Tupige makofi, shangwe na vigelegele. Hata sauti yenyewe ni ya chura. Sauti ni ya punda. Wacha nikwambie, endelea na madharau yako. Hao vijana walitumiwa ndubu na wewe hujui utatumiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama anaimba kama chura, tufatane tu. Si wewe una sauti nzuri, wewe mtengeneze tu tukienda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtumishi akimwambia Eliza, enda pale, nataka uimbe, alikuwa anajua chenye kiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe sasa, hey, wacha nikwambie kitu. Tupige makofi. Ama unatoka nje. Nakwambia siku moja utatoka ukutane na ndubu. Si umetoka usisikie sauti yake. Nakwambia utakutana na ndubu. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana nazo. Utakuwa ukifika pale nje, ukutane na watu wanapigana vita. Kaa. Ulikuwa unaenda wapi? Haleluya. Wengine tunaingia internet. Hey, hiyo simu inaweza zima. Kwa sababu unadharau mwinjilisti Halan anatuambia nini? Haleluya. Tukipanda hapa hakuna mtu anajua, ama unajuanga. Ukifika hapa hata nikiwa pale nilikuwa naambia Mungu, we, ninaenda kusema nini? Ninaanzia wapi? Watoto wako nitawaambia nini? Lakini ukifika hapa, maana ni yeye alimekutuma, atakwambia mwanangu ndio hii. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mwimbaji akiimba hapa, hata kama ni sauti ya chura, wewe mtengeneze tu. Si unajua hiyo bwana ile anaimba, si unajua? Tengeneza tu, mfuatilie tu, umtengeneze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache, maana ukimtengeneza atasikia, oh, kumbe hapo nilikuwa nimekosea, kumbe kunaenda hivi. Lakini sasa ukinyamaza, ati ni Josephine anaimba. Hata sitaenda kumbaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mafuta, iheshimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama anaimba aje, enda tu. Ataketi wakati wa secretary atakuja. Lakini mimi akikuja kuimba, hapo ndio niko sasa naruka ruka. Nasema sasa wewe hiyo sauti yako itapotea. Kwa sababu uko na kiburi. Uko na nini? Yaani uko na ubaguzi. Haleluya. Mungu hana ubaguzi. Wacha nikwambie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anaingia kanisani. Tupige makofi. Mtaimba mumalize. Unaona vile niko? Simumalize nikae. Kiburi, si ndio? Siku moja Mungu akachoka. Haya, praise ikaanza vizuri. Na hiyo ni real story. Si mfano. Waimbaji wakaanza. Si maybe yule alikuwa anaimba ni yule ako na sauti ya chura. Bwana Yesu asifiwe. Akaimba akaimba, tupige makofi. Apigi. Kwanza amekaa hivi. Siku hiyo alikuwa amekaa hivi. Wacha nikwambie, Mungu akikasirika amekasirika. Na hakuna kitu hawezi akakufanyia. Hiyo mikono ilikwama pale. Pigeni makofi, makofi imekwama, mikono imekwama. Sasa atafanya nini? Hai, jirani, si unisaidie, mkono imekataa. Imefanya nini? Haitoki. Na ile katalia pale mpaka ibada ikaisha. Alilia machozi ikaisha. Lakini mtumishi alikuwa shamu Kamuuliza kwa nini wapigangi makofi? Usiseme nimekuroga. Mimi sikuwa na wewe. Ni wewe na Mungu wako. Haki, niombee tu, nimesikia, nimesikia, nimesikia. Oh, hatutaki mtu akuje kupiga magoti hapa. Ati anaambia mchungaji, nimesikia tu, wewe nisamee tu, nisamee. Si ulikuwa unajua? Haleluya. Wewe unakaa na mwenzako, unaona anapiga makofi. Unakaa na mwenzako anacheza, lakini unakaa tu. Hata ukienda kwa vilabu, si huko ndio wanasokota, inaita wanasokota sijui ni ndumba ama ni nini, sijui. Huko wanacheza kucheza Bwana. Wanaachilia kuachilia. Lakini kwa nyumba la Mungu unakuta mtu amejikunja. Na kama unaboeka, toka uende. Ukikataa kuimba useme kama siko, nitaona vile watafanya. Mungu atainua mwingine pale. Utakuta mama Kafura hapa akipata siku nyingine. Haleluya. Utaona amechukua mic na huyu anaenda kufanya nini? Anaenda anaachilia praise. Tunaimba, worship iko pale. Wanaimba tunaimba. Haleluya. Usiseme sitaenda, nitajua atafanya nini. Unajikosea mwenyewe. Kwa hivyo mazoea. Mazoea. Kama mwingine anapenda sana wa mili yule kijana wake. Akisimama hapa hana haya. Kuna siku moja atasimama. Sitaki niwatobole. Lakini mtajua Mungu anatenda kazi. Kuja kwambie Mama Kafura, nataka nikuombee. Piga magoti nikuombee. Piga. Na atakuombea. Na ukiwa na imani, kile ulikuwa unahitaji utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kusema hivi leo, wapendwa, tutoe mazoea kwa mtumishi wa Mungu. Tukitaka kubarikiwa, usimzoee sana. Haleluya. Ati si ni bishop, hata nikienda kwake, Ama unaenda unafanya kitu na unajua ni kibaya. Nasema nikienda huko akiniombea Mungu atanisamehe. Wacha nikwambie, Biblia inasema kwamba dhambi ya unatenda na kiburi haisamehewi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna siku utakuja ukute kwa huduma sio yeye hako. Haleluya. Utakuta mwingine hapo. Kama mwingine nilisikia hapa siku nyingine. Na hata hana haya, ni kanisani. Nasema nilikuja nilikuwa nataka bishop. Nikakuta hayuko. Sasa mimi sikuwa nataka mwenye nilipata. Ulikuwa mwenye unataka kupata umemzaa ni wako. Huyo anasema unataka kupata ni wako. Enda uzao wako ule muweke pale umpate. Haleluya. Maana huyo ameachiliwa na mtumishi wa Mungu. Na akimwachilia pale alikuwa anajua ataweza hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikuta huyo mtoto wa Sunday school akwambie mimi ndio niko siku ya leo, mpatie mahitaji yako. Kwa maana baba aliona anaweza. Aliambia huyo mtoto anaweza. Haleluya. Akuombee na utoke uende. Mbona uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Yule wako unataka, enda umzae na umlee umweke pale. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kuniambia baba atakaa hapa maisha? Akae kwa hiyo ofisi kila wakati akihudumia watu. Uongo mtupu. Wacha nikwambie. Wacha nikuchanue. Utakuta mtu mwingine pale. Na ni kwa sababu ya mazoea. Utakuja na shida yako na utarudi nayo. Si umezoea tu bishop, bishop atazaa. Atazaa na ataacha. Haleluya. Bwana Yesu. Sasa wewe ukikuja juu hujampata, utakuja na shida yako, utarudi nayo nyumbani. Haleluya. Ukikuja kwa uimbaji, sasa wananitegemea sana mimi. Huyo Cleophas amezoea vibaya sana. Saa yote ni mimi. Na ukisipopangwa unaleta shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mili usipopangwa unaleta ili inaitwa na vijana ngori. Mimi naenda hapo hata anioni. Anapanga hao tu wengine hao. Na hata hawana sauti kabisa. Mungu anatumia yule hapo. Haleluya. Unataka utumike na Mungu, haupatikani. Atatumia nani? Yule hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ai, sasa kama nimeingia kwa uimbaji na sijui, surely. Na mili uliingia kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Uliingia kwa uimbaji kitambo.
Sawa? Na nimeingia kwa uimbaji. Wewe utanifuruta nyuma ama utanishika mkono unipeleke mbele? Si unatipeleka mbele? Na sasa ukiniambia mimi sijui, nitajua siku gani? Huwa nafurahia sana. Lakini usione nakupenda sana, lakini nakupenda, unafanya kazi mzuri. Technician. Wewe anasemanga anapanga wale hawajui. Watajua saa ngapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata baba anafanyanga hivyo. Yule ajui huyo. Grace ukiambia kuja hapa, endelea na neno. Akikwambia kuja, chukua Biblia yako, kimbia kuja. Anajua kuna kitu ndani yako. Lakini sianze kusema na huyo baba naye amenionea. Sasa ananiambia nikaseme nini? Hata sijui lolote. Wacha zako, toka huko. Ingia kwa madhabahu. Ambia Roho Mungu nipatie chenye nitasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kuuliza Mili, Mili, na nitaenda nianzie wapi? Mili sio Mungu wako. Haleluya. Mwenye aliyo na macho ya kiroho amekuona. Haleluya. Na amejua ya kwamba nikiweka huyu Grace hapa kutaenda hivi. Na wacha niwaambie kitu kimoja. Hata baba akikwambia simama hapa, mnakuanga pamoja. Hata kama ako huko kwao huko nyumbani. Najua mtoto wangu ako kwa madhabahu saa hii. Neema inakutosha. Na kama ushatumwa na baba, anakuambianga neema ikutosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati niko na sauti nzuri ya kuimba. Miri anangorota pale. Elizabeth anangorota pale. Sasa hao wataimba nini? Sitawabaka. Wacha nikwambie, kutatokea watu hapa. Vipawa zimejaa huku. Hapa. Hao wote wako na vipawa zao. Na utasema wacha nikae kwa kiti nione kama wataimba. Wewe kutatokea praise and worship hujaiona. Mungu amesema atainua mawe. Unafikiri mawe ni hii iko hapa nje? Hao watu wako hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile umepatiwa na Mungu, usisoe kwa, yani usisoe mtumishi ni kwa sababu amekuweka pale. Una relax. Nasema, si ni hivyo tu. Si ni hiyo maombi akiniita tu ya intercessory. Si nitapika tu. Ukisikia nikiomba ukiwa kule njiani. Huku kumama ndio kuko pale. Ati kunaimba kunaomba. Sasa anatufungulia ama anatokea mapepo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unasema hata wacha nisimame simame hapa kidogo amalize ndio niende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, wewe ndio uko na sauti, wewe ndio unajua kuomba, wewe ndio unajua kung'oa mapepo, wewe ndio unajua kuombea waponyao wagonjwa. Lakini wacha nikwambie, ni kwa sababu ya kudharau mtu, hiyo sauti yako na maombi yako itapigwa marufuku na Mungu. Penda watu wote. Tumeambiwa upende mtu na uchukie dhambi. Haleluya. Kama kuna mahali Mungu amekuinua, mwinjilisti, shika mwingine hapa. Unajua ya kwamba mama Ana kuna hajafikia hapa nipo, mshike mkono. Mwambie twende. Twende. Unajua ako nyuma yako. Kidogo utashtuka amefika hapa. Na akipita mbele yako usilalamike. Haleluya. Kwa sababu tuambia anataka kulea wale watoto hata watapita juu yake. Haleluya. Ambia Mungu msaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Bado mnanipenda? Nataka ni muheshimu. Hivyo tu. Heshima. Heshima sio usifiwe. Nataka kuinua. Heshima moja tu. Anaweza kuwa akituombea. Tangaza kwa naongea hapa, naongea uongo. Mili. Niko kwa madhabahu. Hai. Na unajua chenye niongea wewe umeketi pale. Na uongo na niko kwa madhabahu. Sasa nitasimama nikuelezee neno aje. Haleluya. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Ndiye atajadili na hiyo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kile nataka tuambie, tuheshimu hao watu ndio tupate baraka. Haleluya. Tukiwadharau hakuna baraka tunapata. Tufuate masharti yao. Vile wanatuambia tufanye, tunafanya. Kwa sababu wako na uwezo na mamlaka. Si ukiingia kuja kuombewa, Si kama ni pepo hiyo baba anakemea na anaitoa na unaenda na kuwa free. Haleluya. Hiyo ni uwezo na mamlaka. Haleluya. Na sisi tukishuka kwao, nakwambia miili utashtuka siku moja. Ukisema touch. Si unajua chenye nasema? Hiyo ni pepo. Unaiambia loose in the name of Jesus Christ of Nazareth. Toka kwa huyo mwanadamu, toka katika jina la Yesu. Kwa nini? Umenyenyekea. Haleluya. Umepewa uwezo na mamlaka. Lakini ukimdharau, baba mwenyewe atatamka. Ataangalia aone huyu Mrs. Kenya huyu amenizoea sana. Na hata nyamaza tu. Hey, baba, baba, ananiambia hey, sawa, wacha tuombe. Lakini anajua mtoto wangu amenidharau. Haleluya. Nitashinda hapo na nilale hapo na niamke hapo. Haleluya. Oh, anaangalia. Unajua baba anajua tabia za kila mtu hapa. Hakuna mtu ajui. Hata nikikimbia kwake nimwambie, nilisikia mama Kafura alikuwa anasema hii na hii na hii. Ananiambia, oh, na baba yetu nampenda sana. Anasema niachie hiyo. Haleluya! Mmekasirika? Ukienda nakwambia hiyo niachie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa kwake kuko sawa. Anajua, atajua vile ataongea na mama Kafura, atajua vile ataongea na mimi. Sitajua na mama Kafura atajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na si mnashukuru Mungu kupatiwa mtu mwenye hekima kama hiyo. Kuna watu wako na shida. Mchungaji anaona uko na shida na badala ya kuombea shida ishe anakuongezea. Inadanganya. Sasa kama nimekuja kwako mchungaji, surely nikwambie Mama Mary niombee. Ninataka kazi. Niko na shida, nataka kazi. Ulete sadaka 10,000 na mimi nimelala njaa. Surely. Si nikuniua unaniua. Lakini ukija kwa baba anakuombea na kuambia iko hivi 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 na kila kitu inakuwa shwari. Haleluya. Bwana, tuchunge mafuta. Tuchunge mafuta. Ambia jirani yako chunga mafuta. Heshimu mafuta. Respect. Amekumbuka niwaambiaje? Hiyo majina ya dad, mom. Kama mama, unataka aje? Kama hutaki hii chakula, unataka nikupigie nini? Wacha hizo story. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumelelewa hivyo. Ukikuta mama amepiga githeri utakula hiyo githeri. Ukisema sikuli, kaa kando. Haleluya. Kula. Lakini useme sitaki hii. Anataka kimchemiga ya chakula. Lakini sijui nisema ni mama. We, hapo. Mnayajua iko huko tu. Wameandaliwa chakula, wanakula. Mtoto akaingia ndani. Akaona wageni wananawa mikono na wanapatiwa nini? Kitambaa ama tauli ya kujipanguza.
Mtoto alienda bio bedroom akachukua hiyo nakwambia hiyo. Akakuja akasema, mama, na si ndio mzuri ya kujipanguza mikono. Wewe mama sasa uko wapi? Utaingia shimo gani wewe? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile sina usiku upande wa mama, lakini wa mama tuchunge sana. Penda mtoto, upendo ule unafaa. Na kama amekosea, kiboko iko kwa Biblia. Mwambie hii haifai na umchape, kesho hataitenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikosa mwambie daddy, mami, oh okay. Na kuna wamama tuko na tabia, utaki mzee apatie watoto discipline. Unasema mtoto wangu. Okay, ni mtoto wako. Ulizaa peke yako. Ulienda kutoa mtoto peke yako. Kwani wewe si mzazi wa mtoto? Na wakati mwanaume anaambiwa usipatie mtoto wako discipline, anafikiria aje? Kwa hiyo mtoto si wake. Na unajua yule mzee anaweza kuambia niambie mtoto wa baba wa huyo mtoto, yani baba ya mtoto huyu, maana yake si wangu. Wa mama. Tuache hiyo tabia. Mzee ni mzazi wa mtoto. Mama ni mzazi wa mtoto. Haleluya. Sisi wote tunafaa kuwapatia discipline. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sitapita hapo. Nikipita nitaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu akifika mahali amefika, akiweka kikomo, fika hapo. Ukiongeza utaanza story za Abunuwasi. So kupitia hiyo neno, huenda ikawa mlienda kwa merry-go-round, ukawaza tu, hata kama hukusema, kasema ai, nakwambia huyu Asha amenisinya, mimi nasikia vibaya sana. Ati nikiingia pale yeye ndiye anajua tu kuniambia keti hapa. Ah, mimi nimechoka. Hata nikienda, hata shika mbagi yangu. Hao ni wamama. Aya. Huyo security amezoea vibaya sana. Okay. Ukawaza tu kinyume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukaketi tu mkiongea na marafiki, ukawaza kinyume na baba yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye baba yetu wa kiroho. Maybe hata kama hukusema, uliwaza ama ukaona, ukasema ukaangalia ukasema hapa baba ametenda hivi. Lakini kama kuna kitu. Aha. Hapo sasa unasikia? Sasa nataka tuingie kwa maombi. Na ukiingia kwa maombi, manake uwe serious. Kwa sababu mimi niko sure kabisa. Huwezi sema hujaifikiria kitu kibaya kuhusu mtumishi wa Mungu, hata kama sio huyu wetu, hata mwingine mahali. Haleluya. Siwezi kusema hujaifikiria mambo mabaya juu ya kiongozi mahali. Haleluya. Kwa hivyo nataka tuingie kwa maombi. Uambie Mungu kama kuna mahali ama niliwaza na nikasahau, nataka Baba unisamee. Haleluya. Na unipe nguvu ya kuheshimu hao viongozi ndiposa nikapate baraka. Nipe uwezo wa kuheshimu wapakwa mafuta wa Mungu nikapate baraka. Haleluya.
Ukijua ya kwamba utaingia kanisani na utatoka na baraka, huwezi kuja. Lakini ukiingia kanisani unatarajia mapya, unatarajia baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ukienda mbele za Mungu, usiangalie mwenzako, usisikize mwenzako anasema nini. Ukitaka kupiga magoti, ukitaka kulala, ambia Mungu nisamee, niko mbele zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Technician, tuwekee worship ya chini chini ili tupate kuomba. Tuende mbele za Mungu. Usingojee wimbo, wewe enda mbele za Mungu. Wewe unajijua kwa Mungu. Kwa hivyo wewe ndio unajijua tu, enda mbele za Mungu. Ambia Baba, ninajua mimi ni mwanadamu tu na mimi hutenda dhambi. Kwa hivyo Baba, nisamee dhambi zangu na makosa yangu. Enda mbele za Mungu. Hata kama ni kuwaza niliwaza, nikaenda kinyume nawe Bwana, nikaenda kinyume na watumishi wako. Ninajua watumishi wako Bwana ni watumwa wako Jehova Nisi. Na ni wewe Baba uliwachagua Baba. Na